Ya watu wote kuimba Linda Mwananchi. Steve Butere, Steve Wa Butere, tuko field, United Patriotic Movement. Wazi. Wananchi wamechoka na uongo na siasa za kizungu. Edwin Sifuna hajalala kwa mwananchi Boni Khalwale. Steve Boa. Nation inasikika wazi. Wananchi wamechoka na uongo na siasa za kizungu. Sasa Natembeya, shujaa wa Trans Boni Khalwale, Kakamega Governor 2027. Mwananchi for Kenya. Boni Khalwale, Boni Khalwale, Boni Khalwale. Linda Mwananchi. Tuko tayari. 2027. Boni Khalwale. Sasa chorus iko na campaign line ya bado ina vibe ya watu wote kuimba. Linda Mwananchi. Steve Boa Butere. Steve Boa Butere. Steve wa Butere, tuko field, United Patriotic Movement. Sauti ya Mulembe Nation inasikika wazi. Wananchi wamechoka na uongo na siasa za kizungu. Sasa ni wakati wa viongozi wenye moyo wa watu. Tuko na George Natembeya, shujaa wa Trans Nzoia, Godfrey Osotsi, sauti ya haki bunge, Edwin Sifuna, hajalala kwa mwananchi, Boni Khalwale, Kakamega Governor 20. Edwin Sifuna, hajalala kwa mwananchi, Boni Khalwale, Kakamega Governor 2027. Wote wamesimama kupigania watu, kazi si maneno, ni huduma kwa ground. 2027 tunasema OPM ndio solution. Linda Mwananchi, tuko pamoja. Linda Mwananchi for Kenya, for governor 2027. Linda Mwananchi, Boni Khalwale for governor, Kakamega County 2027.
Boni Khalwale. Sasa chorus iko na campaign line ya Boni Khalwale. Bado ina vibe ya watu wote kuimba Linda Mwananchi. Steve Oa Butere, Steve Oa Butere, Steve wa Butere, tuko pia United Patriotic Movement. Sauti ya Mulembe Nation inasikika wazi. Wananchi wamechoka na uongo na siasa za kizungu. Sasa ni wakati wa viongozi wenye moyo wa watu. Tuko na George Natembeya, shujaa wa Trans Nzoia, Godfrey Osotsi, sauti ya haki bunge, Edwin Sifuna, hajalala kwa mwananchi, Boni Khalwale, Kakamega Governor 2027, wote wamesimama kupigania watu. Kazi si maneno, ni huduma kwa ground. 2027 tunasema UPM ndio solution. Linda mwananchi, tuko pamoja. Linda mwananchi for Kenya. Boni Khalwale for governor 2027. Linda mwananchi. Boni Khalwale for governor Kakamega County 2027. Linda mwananchi for Kenya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Linda haki, linda maisha. UPM Mulembe Nation. Linda mwananchi. Mimi nasema.
Khalwale. Nende Dr. Boni Khalwale, Senator wa Kakamega. I am.
Linda
Thank you. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you, DJ. DJ, thank you. DJ, thank you.
DJ Spider-Man.
Isukuti, thank you. Indumba, thank you. Kina mama oye. Wanaume oye. Visu oye. Vita oye. Kakamega oye. Sifuna oye. Lisambula oye. Isari oye. Kisita oye. Osotsi oye. Salute! Bana beru, mbulishiti, bana beru, Nderi, tulia, you'll have your time. Bana beru, Nderi Sifuna ngo weru, mbolere Sifuna nukhuli Nairobi khuri, Ishinyalu weru, Idakho weru, tsikura tsya Ruto shitsili khuyo tawe, ngati enje. Bana beru, Ruto yakhulere hano, nakhusinjilile khubarabara nyamatakala, nabola alombelamu khurula musibitali mpaka Mushinyalu mpaka Irondo mpaka Chepsonoi walomba. Ruto riswa. Ruto yitsa nakhubolela alakhulombela shikuru sheru shibukhungu walomba. Ruto riswa. Ruto yakhubolela ari aleri shindu shikhushirikha bandu bashiranga busha shindu shene shimushirikhanga.
Ruto riswa. Ruto yakhubolela ari rwana rweru nurubiri machero rwatsia mu university alasominya asominyanga. Ruto riswa. Ruto yakhubolela ari uleri mupangilio kwa basungu kulangwa CBC bana beru basomanga. Ruto riswa. Ruto yakhubolela ari nalomba serikali ilaba ya mama mboga, ilaba ya bodaboda balimu. Ruto riswa. Bana beru lwa Ruto yafuta Khalwale wenyu khumanya muinzili mu serikali yeye khwayanza. Ruto riswa. I therefore, bana beru yinzi mbolanga mabeka kayinzi nasinjirakhu nikacho Nathan Muruli, ni mabeka ka Seth Lugonzo, ni mabeka ka Jeremiah Khamati Murira, ni mabeka ka Clement Malombe. Mbolanga ndi khutsikura Kakamega shikhukhubira mundu tawe, khulakhubira Edwin Sifuna. Na wewe sikia, sikia vizuri, bana babenu bana beru bakhola makoso alera bayibisa mutsikura tsyeru khula babone khutsia muchela. Mheshimiwa Oparanya wahuba tsishilingi 1.4 billion makhuba kokhwiranga deputy president khubuli khubohuwa hakuna siasa muchela bulonji. Mheshimiwa Barasa yibo wahuba tsishilingi tsia Ketraco makhuba kokhubola wibise mukhutse siasa muchela bulonji. Mheshimiwa Fred Ikana yibo wahuba tsishilingi ilobitya pyramid scheme siasa muchela bulonji. Luwere kholanga Fred luwere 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 kholanga Fred luwere. We sikia, we sikia, I am a very serious man. Na inyambi za Ruto mpaka lero Ruto alanga makura kanje, lero Ruto aruma abandu bitse basane tsing'ombe tseru bakhukurire mulimi kwa sika mao, sika mao kabisa, sika mao. Ruto ibuli shiuli shimilimi shunyala khukata ulitse Shinyalu weru wakhutse mulimi tawe. Milimi chishinyalu chiosi ni cheru nukhwenya khukhwikwenyela nekhusona mutsichilishi Khalwalwomba nende gavana khulabula khukhola khurio. Oh, bana beru bupresidenti bwitsi yobo bana beru bugavana bwitsi, bugavana bwitsi yobo. Utaratibu ni huu. Mheshimiwa Lisamla mundu mwenu rula mutukom alali vijana, Mheshimiwa Isai, Mheshimiwa Isai. Oh. Okay. Okay. President Abolare Isai, President Abolanga bizo kabenya kumuulya muulishite President khulera Isai alomaloma khuli Isamula alomaloma nende bana President.
Wiki ikurishe nenda mikono izangu mikono ikwe.
Asante DJ, asante DJ.
Shinyalu oye! Kuna swali nataka kuuliza wale wamebeba mabango, waweke mabango chini. Naomba muweke hii mabango chini, kuna swali nataka kuuliza. Hata hiyo bendera uweke chini tafadhali, kwa heshima kubwa. Shinyalu, munaniona vizuri? Hapa katikati munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Bana befwe mulembe. Mulambonanga bulayi? Mulambonanga bulayi? Ese mumanyile bulayi? Ese omwana wenye khwama waena? Khwama waena? Bungoma sekali karyo? Lubukusu lubechanga lulume, lakini luno mpaka murekeresye lubukusu. Bana befwe muli moyo, muli moyo. Balomanga bali inywe bari, nyinyi ni waoga, nyinyi ni waoga, mutatoroka Kasongo. Kasongo anatisha nyinyi. Raundi hii tumeamua ya kwamba Kasongo lazima aende nyumbani. Nataka nimshukuru ndugu yangu Boni Khalwale pamoja na kikosi yake yote wakiwemo Dr. Lishenga na wengine hapa Kakamega ambaye wamesema lazima tufike hapa Shinyalu tuwasalimie, tujue mko hali gani, si ndio? Na mimi kama mtoto wenu nataka nichukue fursa hii kwanza niwashukuru. Miaka hii yote ambaye nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mumesimama na mimi. Mara ya mwisho tulikuwa Shinyalu, nilikuwa na mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga, baba yenu. Wakati ule walikuwa wananiita Sifuna, wananiita katibu mkuu wa chama cha ODM, wananiita naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini nyinyi Waluhya mnajua kawaida, baba akikufa kwa boma, unasikia maanko wameingia, wamechukua mjane, wameingia kwa store, wameuza mahindi, wamefungua ng'ombe za mwenda zake, wameuza nzige. Waliingia ndani ya chama cha ODM baada ya baba kufa, wamefurusha vijana wake wote. Walianza na huyu Osotsi, alikuwa deputy wa baba Raila Amolo Odinga, wakamtoa, wakatoa watu katika kamati, alafu wakanifikia mimi, wakasema wewe Sifuna hawezi kuwa katibu mkuu wa chama tena, hawezi kuwa naibu kiranja tena. Leo hii nimetembea Kenya mzima, vijana kule Taita Taveta walisema Sifuna, wachana na hii vitu ya SG, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE. Shinyalu oye! Nyinyi mnajua HE nyinyi? HE ni gani? HE ni gani? Ile ya pale juu. Hiyo ndio mnataka tuende tutafute? Mutatembea na sisi ama mutatutoroka? Mutatembea na sisi? Sisi kuna sababu tunasema Ruto akanyage kubwa kubwa. Hata kama wewe ni kipofu hauoni, hata kama wewe ni kiziwi usikii, lazima umesikia kilio ya Wakenya kwamba ushuru imetulemea Kenya hii. Hatuna pesa kwa mfuko ya kupeleka watoto wetu shule, hatuna pesa ya kulipia watu wetu matibabu. William Ruto alituambia ya kwamba kwa sababu yeye ni rais analeta mfumo wa SHA, ati kama wewe ni mgonjwa unaingia pale kwa hospitali ya Shinyalu ama ya Kakamega unapata matibabu bure na unatoka bila kuitishwa hata shilingi. Nyinyi mnapata matibabu bure, nyinyi mnapata matibabu bure. Sasa William Ruto anatuambia, ukimuuliza hii SHA inafanya ama haifanyi, anakuambia inafanya kwa sababu wamesajili Wakenya wengi chini ya SHA. Tunamwambia William Ruto, SHA sio mahali ya kuandikisha watu. Tungetaka kujiandikisha tungeenda Huduma Center. SHA ilikuwa imalize mambo ya harambee ya kutoa watu wetu kwa hospitali. Kwa hivyo kama hajamaliza harambee hapa Shinyalu, ujue SHA imeanguka. Mheshimiwa William Ruto anatulazimisha ati tuishi kwa nyumba ya ghorofa 12, na sisi kama kawaida Waluhya, munaona hii mnyama vile imetulia hapa. Munajua hii mnyama. Kati ya mimi na William Ruto, nani anajua mambo ya kuku? Nani anajua mambo ya kuku?
Ikifika wakati ya ng'ombe na maziwa tutakuita Mheshimiwa Rais, lakini mambo ya kuku, sisi kama jamii ya Mulembe, sisi tunajua mambo ya kuku. Sisi hatulei kuku, tunaishi nazo bwana. Naambia William Ruto, hakuna Mluya anaweza kuishi mahali kuku yake haiwezi kuingia. Unatujengea nyumba ghorofa 12, ndio wakora wako wanyongee kuku zetu ghorofa ya 6 kabla ifike nyumbani. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Unatujengea nyumba ghorofa 12, alafu unatuma polisi wako unawaambia wapige vijana wetu risasi ya mguu. Hiyo ghorofa ilikuwa tupande na mkono, ilikuwa tupande na nini? Bila mguu unaweza panda na ghorofa? Kwa hivyo William Ruto, sisi tunakuambia hatukuchukii, lakini kazi imekushinda. Wewe ulituambia wewe uko na PhD, ati yeye ni daktari wa miti na matawi. Mimi kama seneta wa Nairobi nataka kuwapea ripoti. William Ruto aliingia msitu wa Karura, anakata miti kiholela ajenge vitu yake mahoteli huko ndani. Akaingia msitu wa Ngong Forest Reserve, anataka kuweka ati aweke hoteli kule ndani. Ameingia Nairobi National Park, badala ya kuacha wanyama waishi pale, yeye anabomoa na kukata miti ati aweke parking lot hapo. Saa hii nasikia amekuja Kakamega, amekujia msitu yetu hapa, amekujia msitu yetu hapa. Inawezekanaje wewe ukuwe daktari wa matawi lakini wewe ndio mwenye kukata miti? Mimi Sifuna, mimi mnajua mimi ni wakili, si ndio? Mambo mingi itanishinda, lakini sheria haiwezi kunishinda. Wanatuuliza ajenda yetu ni nini? Mheshimiwa Ruto, sikia leo kutoka hapa Shinyalu, ajenda yetu ni kurudisha demokrasia katika taifa hili letu la Kenya. Tunataka Shinyalu oye! Tunataka mkuwe huru kuzungumza, si ati ukiandika kitu kwa Facebook kama Twitter unatumiwa masubaru. Tunataka wakijenga masoko tukue hai kutumia hizo soko, sio wanatuma polisi kutoka Nairobi kuchukua vijana kama kina Albert Ojwang kwenda kuwanyongea ndani ya sel. Hiyo mambo tumesema ikome kabisa. Tumesema tunataka kurudi kwa utawala wa kisheria, sio utawala wa mambo ni matatu ile William Ruto anatupeleka. Sasa mimi nataka niulize watu wa Shinyalu, watu wa Shinyalu, nyinyi ni wazazi. Kama wewe ni mzazi, inua mkono juu, inua mkono juu. Mimi nataka nikuulize wewe kama mzazi, kati ya barabara ya Rironi kukuja Mau Summit na maisha ya mtoto wako utachagua nini? Mtoto ama barabara? Mnataka watoto wenu waishi? Kwa hivyo mtuunge mkono sisi wanalinda Azimio na Linda Mwananchi, tuweze kukomboa nchi hii yetu. Tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Sasa mwisho kabisa, kwa sababu barabara zote za Ruto kurudi zimefungwa, ameamua sasa ni kuhongana tu live. Anaita watu, aliita Marikuru anawapea 10,000 pale, akaita machief anawapea 10,000 pale, juzi ameita masoja amewapea 10,000 pale. Nasikia next week anaita masingo mada awapige kitu. Next week baada ya hiyo ni mababy daddy, wale mlipangi shule ya watoto ambao mmezaa, mtaenda State House mpewe shilingi 10,000. Kitu ambayo nataka niwakumbushe, usichukue pesa peke yake. Kuna ile formula ya Ol Kalou. Sema Ol Kalou. Akikupatia shilingi 10,000 umuitishe mtungi ya gas akuongezee. Akikupea mtungi ya gas akuongezee viatu. Akikupea viatu akuongezee mattress mahali utakuja kulala. Akikupea mattress umuitishe transformer ya stima. Unataka hata wewe transformer kwa boma yako, si ndio? Kamueni hiyo ng'ombe kabla tuchinje bwana. Hiyo ng'ombe isikufe na maziwa, si ndio? Wangapi wanasema ikamuliwe sawa sawa? Ikamuliwe sawa sawa. Sasa mimi nataka nikamilishe ili niwape wenzangu nafasi ya kuzungumza hapa. Kuna rafiki yangu hapa alikuwa gavana wenu, anaitwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya ni baadhi ya wale wamenilea ndani ya siasa. Nataka nimwambie Oparanya nikiwa hapa Shinyalu, mimi nakuheshimu sana mzee, lakini ile kitu ambayo nataka kutoka kwako, hata kama ukubaliani na siasa zangu za Sifuna, nataka unipe baraka yako mimi niende hii safari.
Oparanya, mtoto akifika umri wa kutairi aende ambie baba yake yako tayari, amubolele ali kumoyo kulimo, baba yako hawezi kukuzuia. Unafunga chinyimba, unaingia kwa kiwanja, si ndio? Mheshimiwa Oparanya, kwa heshima kubwa, usizuie safari ya vijana kujaribu kujikomboa sisi wenyewe. Manake hiyo miaka ya 2037 mtatuambia hatuoni tukifika, kwa sababu Ruto anatuua kila siku. Mimi nakuomba Mheshimiwa Oparanya, nibariki niende hii safari, na nikifaulu kazi yako itakuwa kukaa chini ya mti, mimi nakuletea maziwa unalamba tu kama paka mzee. Shinyalu oye! Shinyalu oye! Wangapi wanasema twende mpaka mwisho, twende mpaka kwa debe? Asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha nimkaribishe sasa gavana wa Trans Nzoia ambaye pia ni komando, Mheshimiwa George Natembeya.
Unapendwa, natembea, unapendwa.
Haya. Shinyalu hoye! Hapa ndio Shinyalu. Shinyalu hoye! Mimi nawashukuru sana kwa kukuja kwa wingi. Hii ni dalili kwamba mabadiliko inakuja Kenya, si ndio? Kama Shinyalu imeongea, nani mwingine anapinga? Yuko wa kupinga kweli? Sasa watu wengi sikizeni. Sisi kwa muda mwingi tumekuwa tunaunga mkono watu wengine. Wakati Jaramogi alikufa, wajamaa wakakataa kufuata Wamalwa kijana, wakaunda chama chao, si ndio? Wakati Raila amekufa, badala ya kupatia Oparanya chama, maana alikuwa deputy party leader, wakapatia Oburu, si ndio? Wakafukuza Osotsi, wakafukuza Sifuna, si ndio? Nyumba ya wenyewe hatukubali tena. Wakati huu tunajenga nyumba yetu, si ndio? Na tunaenda kwa meza kupitia nyumba yetu, ama namna gani? Na historia imetulenga sisi. 2027 utawala wa Kenya umelenga Mluhya. Akiongozwa na nani? Akiongozwa na nani? Wewe ni Mluhya, utakuwa na wazimu ama umerogwa? Wakati utawala umekulenga namna hii, wewe unapotea barabara kwenda kwa nyumba za watu wengine. Hawa watu wengine ambao tunaenda kutupotea sisi, tumefanya nini? Tumekataa ama namna gani? Tumekataa. Wakati huu kura yetu tunaweka pamoja. Kuna wale ambao wanatudanganya ya kwamba huwezi kushinda rais ambaye ako kwa kiti. 2027 Sifuna anaangusha Ruto. Ruto anaenda nyumbani, watu wetu. Sisi tumepiga hesabu kule mlimani Riggy G ameshikilia, kule Ukambani Kalonzo ameshikilia, kule kwa Wakisii Matiang'i ameshikilia, pande hii Rift Valley sisi tumeshikilia, si ndio? Western Sifuna ameshikilia. Ningependa mniambie formula ya Ruto iko wapi? Anaenda eni? Anaenda eni? Yule inzi mjinga ndiye anafuata ng'ombe wakati inazikwa, si ndio? Waluhya tumeamua, tujaamua. Wakati huu ni nafasi yetu. Jamii namba 2 kwa idadi ya watu, lazima tupewe nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Gen Z muko? Gen Z muko? Kati ya Oburu na Sifuna ni nani Gen Z? Ni nani Gen Z? Mutapiga kura? Mutapiga kura? Kuna wale ambao wanasema eti tutapiga kura alafu wataiba kura. Hawa jamaa waje niwapatie taarifa ya habari. Sisi wenyewe tutachunga kura, si ndio? Tunapiga kura na kuchunga kura, ama namna gani? Na kura yetu inahesabiwa kwa polling station. Mambo ya Bomas hatutaki. Tunamalizania wapi? Tunamalizania wapi? La mwisho, hawa jamaa wameweka pesa mingi sana, pesa ya kuja kununua sisi. Tunasema wakileta pesa mkule pesa, si ndio? Watu wetu msiwache pesa, mkule pesa, si ndio? Lakini wakati wa kupiga kura Mfanye vile Ol Kalou walifanya, mfanye vile Kabuchai walifanya, si ndio? Nikisema harambee, sema one time mpaka Ruto asikie, hajasikia. Harambee, harambee, harambee! Jamii ambayo inaitwa ni mawatchman, ni mayaya, watu wa kuchimba makaburi. Tumepata nafasi ya kujikomboa, si ndio? Nafasi ya kurudisha heshima yetu, si ndio? Nafasi ya kukomboa taifa la Kenya, maana ukikomboa Mluya umekomboa Kenya, ama namna gani? Harambee! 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 Mimi nataka tupige tawe, tawe moja ya kimataifa, si ndio? Mpaka hawa jamaa wasikie, ama namna gani? Haya, wacha tufunge.
Funga, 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 funga. Hata huko nyuma funga, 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 funga. Funga, muko chonjo. Muko chonjo. Umaskini, ukabila, mapendeleo, Oparanya, Ford Kenya, Wetangula, UDA, Ruto, Ruto, ODM, ODM, Oburu, Oburu, bloody fucking. Haya, asante sana Shinyalu oye! Tunaendelea mzuri, si ndio? Mnajua tuko na marafiki wengi. Nataka nimkaribishe sasa seneta wa Vihiga Mheshimiwa Godfrey Osotsi, na yeye awasalimie, alafu tuletee seneta wa Kisii na wabunge wengine wote ambao tumetembea nao. Asante sana.
Haya, watu wa Shinyalu waisuka, harambee, harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga na incoming governor wa Vihiga. Watu wa Shinyalu nataka munisikize kabisa. Sisi na Mheshimiwa Sifuna tumedhulumiwa sana ndani ya ile kitu inaitwa ODM. Muliona walivurusha Sifuna, wakavurusha mimi, alafu nikakuwa nimeenda Kisumu kukula huko, wakanitumia majambazi. Si muliona niliota damu yangu huko? Sasa sisi tumesema hiyo kitu ambayo inaitwa ODM, tumesema ta, tunashika barabara tunaenda mbele. Lakini vile Mheshimiwa Sifuna alisema, tuna mzee wetu hapa ambaye tunamheshimu, ambaye ni kama baba yetu. Wakati sisi Waluhya tunatabika matabiko, tunarudisha tena kwa mdomo. Sisi tulitabika ODM, lakini mzee Oparanya, wewe unakuja unatuambia ati sasa ile chama ambayo ilidhulumu Sifuna, ilidhulumu Osotsi, ati turudi huko. Mtarudi huko? Mtarudi huko? Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu, lakini wewe uko na akili mingi, huwezi ukadanganywa na mkora mwingine ambaye aliiba pesa za agent anaitwa Junet Mohamed. Ati sasa yeye anakuja kudanganya Oparanya ati yeye atakuwa deputy president. Akifika Nairobi, huyo mkora anaitwa Junet anasema deputy president atakuwa Joho. Akifika kule Ikulu anasema deputy president atakuwa Oburu. Waluhya sisi hatutaki deputy president, sisi tunataka raha, sisi tunataka raha. Ya pili, William Ruto ametuonyesha madharau. Alikaa kwa meza moja na wazee wetu wawili, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, wakaandikishana mkataba kwamba akikuwa rais atapatia Waluhya kilomita 1000 ya barabara. Amewapatia. Akasema kwamba 30% ya serikali itakuwa watu Waluhya. Mumeingia na 30%. Akasema kwamba atajenga viwanda 5 hapa Western. Badala ya kujenga viwanda amenyakua Mumias Sugar, amenyakua Nzoia, amenyakua Pan Paper, amenyakua Busia Sugar. Huyo ni muongo, si muongo? Si muongo? Ya pili, hapa Shinyalu amezindua miradi ya barabara hapa. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda Estri mpaka Kakamega.
Hii tunaenda kutumia ni mbaya ama ni mzuri? Ni mbaya ama ni mzuri? Barabara ya kwenda Chepsonoi si alizindua? Ametengeneza? Muongo si muongo? Kwa hivyo sisi hatutaki kudanganywa tena. Sisi tunasimama imara na kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Ya mwisho alisema wakati tulianza hii safari kule Busia ati Sifuna ni moto ya gazeti itaisha. Hiyo moto ya gazeti imeenda kwa kaunti 17, na kwa hizo kaunti 17 watu wanasema wanataka Sifuna. Sasa saa hizi William Ruto amebabaika, anatuma watu wetu hapa na pesa kwa magunia, ati anasema empowerment. Empowerment is stupid. Empowerment is stupid. Anakalisha wamama kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu wanabeba hiyo pesa na ndege wanaenda. Wanapatia nyinyi 200. Mimi nataka kuelimisha Waluhya, hawa watu wakikuja na hiyo upuzi ya empowerment wasitoke hapo kabla hawajawapatia kila mtu 1000, kabla hawajawapatia mtungi ya gas, kabla hawajawapatia viatu, kabla hawajapatia meli, kabla hawajapatia hiyo vitu yote. Sisi mkipata hiyo pesa mnakula, alafu ingine inabaki mnatumia Sifuna kwa paybill. Wangapi wanatuma kwa paybill? Wangapi wanatuma kwa paybill? Sasa wacha nimuite kijana wenyu ambaye amesimama imara na Sifuna, Daktari Brian Lishenga.
Haya, haya, Shinyalu oye! Shinyalu oye! Ati mnasema nyinyi ni nani? Mubolanga munyi ni bina. Mheshimiwa Rais Sifuna, hapa ni nyumbani kwa kina Lishenga. Nikiwa hapa Shinyalu niko na ndugu zangu, baba zangu na dada zangu. Nataka kukuambia Mheshimiwa Sifuna, wewe tulisoma na wewe Kakamega Township. Wakati nilikuwa class 4, wewe ukikuwa class 3, tumesoma pamoja. Tukatoka township tukaenda na wewe Musingu High School. Nataka nikuambie kitu kimoja Mheshimiwa Rais. Mimi nataka kukupatia ruhusa utoke Kakamega uende Garissa uombe kura. Nataka Mheshimiwa Sifuna aachie Daktari Lishenga mambo ya Kakamega. Kuna watu hapa Kakamega, mimi nataka kutoa onyo kwao. Khuli nende mwami alangwangwa Fred Ikana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe Fred Ikana, nataka niseme, si ndio? Wewe Fred Ikana, mimi nikikuwa form 4 Musingu High School, wewe ulikuwa mono wangu form 1. Nataka nikupatie onyo, hautatoa pesa za Ruto na Faruk Sugoi ukuje kununua hapa vijana wetu. Sawa sawa. Mtu wa pili ambaye nataka kutoa onyo kwake ni jamaa fulani anatoka Chepsaita, anaitwa Faruk Kibet. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wewe Faruk Kibet umeambia ndugu zetu wa Kabras ati wewe utaoa bibi zote wa Kabras uzae watoto wa Nandi. Mimi nataka kuambia Faruk, mimi nikipatana na wewe hapa Shinyalu na kushewalwa habari liwalo kabisa. Na nataka niambie ndugu zetu wa Isukha, Faruk akikuja hapa na hiyo pesa ya wizi, mumesikia vile rais amesema, si ndio? Akileta 200 tunaitisha 500, si ndio? Akileta 500 tunaitisha mattress, si ndio? Lakini ile kitu Rais Sifuna alisahau, nataka akishawapatia hizo vitu zote awapatie meli ndala kwenya kora musyuko hiyo ndio ora mulokose. Shinyalu oye! Kwa hivyo mimi nataka kuomba namna hii. Najua wabunge wote wa Kakamega wamenunuliwa. Hamala amenunuliwa, Ikana amenunuliwa, Shinari amenunuliwa. Niseme nisiseme? Aseka amenunuliwa, si ndio? Lakini mimi nataka kuhakikishia Sifuna kama ndugu yangu ambaye tulisoma na yeye, hata Wache wote, mimi na Dr. Khalwale tutasimama pamoja na wewe. Hata watoroke wote, mimi na Komando George Natembeya na huyu senator incoming governor wa Vihiga, sisi tutashikilia mkoa wa Magharibi, si ndio? Shinyalu oye! Tunaachilia Sifuna aende Garissa, tunaachilia Sifuna aende Meru, tunaachilia Sifuna aende Wajir, na hao wakora wa hapa nyumbani waambie kiboko yao ni Daktari Brian Lishenga, nitawafanya ile kitu, si ndio? Waluya Mirembe. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa niko na baba yangu Lisamula Mulolari Samula, si ndio? Baba yangu Lisamula, niko na ndugu yangu haya Shinyalu oye oye, niko na ndugu yangu Isai, si ndio? Munaona Isai, munaona Isai. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Kizito. Ningependa kuwapatia nafasi waongee na watu wa Shinyalu, nikianza na Mheshimiwa Isai.
Mirembe, mirembe, mirembe handi vandu vange mo, mulisema tulete Sifuna, tumeleta hatujaleta? Mlisema tulete Osotsi, tumeleta hatujaleta? Mlisema tulete Wamboka, tumeleta hatujaleta? Na Khalwale na Lishenga je? Tuko hapa kusema hivi, nina mashtaka kutoka kwa watu wa Shinyalu, wameshtaki watu wa Kenya Kwanza. Wao wanakuja hapa wanachanga bilioni 12, jioni wanapotea nazo. Siku ingine walileta kahawa, kahawa hizo zote serikali ilipeana, wakapeleka Lugari kupanda huko. Mtakubali hiyo tena? Mtakubali? Sisi hapa Shinyalu tukiwa wagonjwa huwa kama jamii tunakuja tunafanya harambee, tunapeleka mgonjwa hospitalini. Hatujui mambo ya SHA. Hatunajua kweli kuna SHA, kuna SHA inatumika. Asante. Lingine la mwisho, Your Excellency, msitu wetu unamalizwa huko na katikati, watu wanakata mbao huko katikati wanapeleka Nairobi. Tafadhali 2027 tusaidie na hiyo. Niko vandu va Mulembe nembola one time, nembola harambee wala one time. Harambee, harambee! Asante sana.
Haya, sasa tukaribishe ndugu yangu Mheshimiwa Kizito.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Ishinyalo mubolanga muri. Ishinyalo mubolanga muri. Mukenya. Sasa kwa wageni wetu ambao wamekuja, tumesema tunataka kuunga Mheshimiwa Sifuna mkono. Wakati wa sisi kuwa na urais ni sasa. Wana wa Mrembe, wana wa Mrembe, wakati wa kutafuta rais ni sasa. Elijah Masinde alisema kwamba urais wetu utatoka kule, utapitia Nyanza, na sasa ule aliyetabiriwa ndio huyu mheshimiwa, yule aliyetabiriwa ni Mheshimiwa Sifuna. Wana wa Mrembe, wana wa Mrembe, nasema saa hii ni wakati wa Sifuna, ni wakati wa Sifuna, tusikize mambo ya Sifuna. Wana wa Mrembe, wangapi wanasikiza mambo ya Sifuna? Wangapi wanaunga Sifuna mkono? Wangapi wanaunga Sifuna mkono? Na tunasema kama sio Sifuna, afadhali hata ikae. Na mimi kama Justus Kizito Mukali nataka kusema ya kwamba nasimama kiti ya Shinyalu na tutafanya nomination Tutakarangana, mkuje tuonane mundu kwa mundu, kwa sababu Shinyalu si ya mtu mmoja. Asante sana.
Halo, halo. Halo. Shinyalu mupo? Shinyalu mupo? Nataka kuona kidole ya kijana wetu Sifuna kama president. Haya, tuweke vidole juu, kidole, kidole, kidole. Kama wamama tunasema huyu mtoto tulimzaa anatosha, na kwa hivyo 2027 tumpatie president, si ndio? Si ametosha? Sifuna ametosha? President wetu, sawa sawa.
Haya, Shinyalu, nataka tukaribishe kiboko ya Wetangula, Mheshimiwa Jack Wamboka Wanami. Lero, lero, ni lero.
Watu wa Shinyalu hamjambo? Watu wa Shinyalu hamjambo? Hebu nipatie one term ya Ruto kwenda nyumbani. One term, one term, one term. Shinyalu nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani watu wa Shinyalu? Nyinyi ni nani? Mimi niko na mambo machache sana. Ruto amedharau Waluhya sana, lakini Ruto anasahau 202 tulikuwa na wakati kama huu ambao Waluhya walikuwa wameamua kwenda njia moja. Waluhya, nataka nimuite nimwambie ile hasira mlikuwa nayo 202, Musalia Mudavadi akaenda nyumbani. Waluhya, nataka nimkumbushe wakati Vice President huko Busia anaitwa Moody Awori alikuwa na kiburi, Waluhya wakasema aenda wapi? Nyumbani. Waluhya tafadhali, 2027 tumedharauliwa ya kutosha. Wanasema Sifuna hana pesa, wanasema Sifuna hana nyumba, wanasema Mluhya hawezi ongoza, ni Ruto tu anaweza tununua. Waluhya, nataka mkuwe na hasira 2027, Waluhya mkuwe na hasira, tuoneshe Ruto hata akiwa na pesa yake akae kwao. Sisi Waluhya tuko kwetu na mabibi wetu, tunafanya mabibi wetu waachane na sisi. Bana befo na msima, nataka tupatie Edwin Sifuna kwa rais wa Kenya. Na kwa niaba ya Linda Mwananchi, sisi tunasema wale wanataka tuongee nao ni baadaye, wale wanataka tufanye coalition nao ni baadaye. Kila mtu sasa ajenge chama yake. Sisi tunaunda chama ya Linda Mwananchi, na ndio tunaomba mkipatia Sifuna urais, akifika Nairobi, Ruto atakuwa na magavana wake. Sifuna pia akuwe na gavana wa Kakamega ambaye ni Dr. Boni Khalwale. Wakati Sifuna anafika Nairobi State House, Ruto atakuwa na wabunge. Tunamuomba watu wa Shinyalu, mbunge wa Shinyalu hapa kwa heshima ya Mluhya, mbunge wa Shinyalu hapa wa Shinyalu akuwe Mluhya. Tunamuomba msimame na Sifuna akuwe mbunge wa Sifuna. Seneta wetu hapa tunamuomba kwa unyenyekevu, mtupatie kijana, kijana ambaye amesoma, kijana ambaye ni daktari, kijana ambaye ataingia seneti aseme maneno, anaitwa Dr. Brian Lishenga. Hebu nione one term, one term, one term, one term, one term. Mwisho, mwisho, Waluhya, Ruto ametusukuma, ametufikisha kwa ukuta. Sasa ametuingiza kidole hapa kwa mapua, anasema kura yetu atanunua, na akikosa kununua ataiba. Nataka nimwambie, ukipiga kura usitoke polling station. Ukipiga kura ngoja hesabiwe polling station. Tukitoka polling station tuende constituency. Tukitoka constituency mwanze safari ya kutembea mpaka Nairobi State House. Tunaenda kungojea Sifuna kuapishwa wapi? State House. Niko hapa na daktari ndugu yangu anaitwa Dr. Oundo kutoka Busia.
Shinyalu oye! Oye! Pokea salamu kutoka Busia. Mimi naitwa Dr. Jambo Undo, mbunge wa Funyula. Nimetoka Busia kuja hapa kueleza watu wa Mulembe Nation kuwa sisi watu wa Busia Tumeamua na kauli moja, tutaunga kijana wetu Edwin wa Kenya Sifuna. Na nyinyi watu wa Shinyalu mnasemaje? Nyinyi watu wa Shinyalu mnasemaje? Na tunataka kuomba mzee wetu Oparanya. Oparanya alikuwa ameahidiwa kupewa kiti ya finance minister kura ilipokuwa inaisha chini ya Azimio. Walipoenda kutengeneza serikali ya broad based government, wakamchenga, wakampatia kitu ambacho hakina maana kwetu na kwake. Sasa tunaambia saa hizi wanakudanganya, wanakutumia vibaya kuharibia ndugu yetu Edwin Sifuna. Harambee! Asanteni sana.
Sasa tuko na wenzetu hapa, ni jina tu na anakanyaga chini. Songa hapa.
Harambee! Shinyalu oye! Sylvia Hasoe Sore, msichana wenu hapa, ninaomba kiti ya Woman Rep Kakamega County.
Shuka hapa hapa, kanyaga chini hapa.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Margaret Ndege, mmeona kitambaa? Mimi ni mama kitambaa na naomba kura ya woman representative. Hivyo pia naombea Sifuna kura ya president. Sifuna ni fire, si fire? Sifuna ni moto, si moto? Tuendelee kuchoma. Asanteni sana.
Vananganga Shamala, mimi ndio Dr. Shamala, nilileta hapa Ruto kwa hii uwanja in 2022, lakini tumetoka huko, nimekuja kutangaza ya kwamba tunasonga na Sifuna. Nikisema Ikana, sema one time, Ikana, Ikana.
Jina tu.
Sawa, shuka.
Jina.
Harambee! Harambee! Mimi nikisimama hapa niko mwana wa Nyula wa Anna Sosi, natafuta kiti ya Women Rep Kakamega County. Sasa nataka kuongoza vijana. Sisi na Sifuna, sawa.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Kevin Shela, naomba kiti ya MCA Isukha South.
Harambee! Harambee! Mimi ni kijana yenu kutoka hapa huko Nairobi, tunaangusha Bili Selachi alichapa Sifuna mawe pale Kawangware. Asanteni, Mungu awabariki.
Ngoja kidogo ya aende. Yes, harambee! Mimi jina langu naitwa Kennedy Wepo, mimi natoka Isukha East, nimesimama useneta. Nataka kuambia Sifuna hivi, njia ya hii leo imeharibika sana. Harambee! Mimi naitwa Eric Nahurenya, seneta mtarajiwa Bungoma. Asanteni sana.
Shinyalu harambee! Harambee! Mimi ndio Andati, natafuta kiti ya Women Rep Kakamega County. Hii mambo. Harambee! Mimi naitwa Shia Isie Hatuchi, Kakamega County Woman Representative 2027.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Kairano Basenge wakili, ni mzaliwa wa Matungu, nimesimama kiti ya Senate. Waluya tumeamua raundini Sifuna. Tupigie Sifuna kura.
Harambee! Watu wa Shinyalu harambee! Naitwa Sifuna Brian Mang'are, nasimama MCA Isukha North.
Vijana fire! Vijana fire! Vijana ria! Kwa majina ni Rashid Mtichi, nimetoka kule Nairobi, natafuta kiti ya MCA pale Mumias East, Rushia Lubinu. Mimi ni kijana ya wakili Kaira na Basenge. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Simon Mbuka kutoka Khwisero Kisa East MCA.
Vijana team, kwa majina ni Kevin Mandela, naomba kiti ya ubunge pale Khwisero. Alex Owino na Mamali Ward 2027. Haya, bandu bishinyalu mirembe.
Bananga Engineer Caleb, MCA 2027, Isukha Central.
Bas, watu wa Shinyalu, hamjambo wote, harambee! Mimi ndo Modi, Kevin Mkaisi Modi. Nataka niseme hivi, natafuta kiti cha ubunge hapa Shinyalu. Vana veru, nene khuchendene ne Sifuna Edwin Watenya khuli president wi Kenya, si ndio? Watu wa Shinyalu oye! Watu wa Shinyalu oye! Omwami Lishenga.
Haya, wapi pie walisamula mundu wilisamula. Ha? Oh. Pressure, pressure.
Hebu nipatie kwa mkono. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wycliffe Wafula Wangamati, nimekuwa gavana Bungoma County. Nimekuja hapa kuwauliza watu wa Shinyalu, watu wa Kakamega, siasa ya Western inaanzianga hapa Kakamega. Tumekuwa Busia, wamesema Sifuna. Tumekuwa Trans Nzoia, wamesema Sifuna. Tumekuwa Bungoma, wamesema Sifuna. Tumekuwa Vihiga, wamesema Sifuna. Na hapa Shinyalu je? Hapa Shinyalu je? Mtatembea na yeye? Na asanteni sana na Mungu awabariki. Aya, mheshimiwa nami. Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Ulashano shusha. Ulashano shusha. Isamula, samula, samule. Isamula, samula, samule. Sifuna, samula, samule. Sifuna, samula, samule. Bas, mimi nasema ya kwamba Your Excellency, Your Excellency Edwin Sifuna, hapa ndio Shinyalu, na wewe umekaribishwa hapa. Hapo unatoka na baraka zako zote, unatoka na baraka za kipekee. Wakati huu ni wakati wetu na Mungu hako na sisi kuja kuwa wewe. Ukiwa umefika hapa Shinyalu, Kenya iko kwa mikono yako. Sisi tunaomba wewe utusaidie na elimu ya watoto wetu. This is the only tarmac in Shinyalu. Hii tarmac from Khayega up to where you are is the only tarmac since independence. Na hiyo tarmac mtu ameweka hii samana nami. Naomba ukuje utuwekee hii tarmac mpaka Chepsonoi, mpaka Kakamega, mpaka Kambi wa Mwanza. Mimi sitaki kuchosha wewe. Tumekubaliana hapo Shinyalu, hakuna kura hapo Shinyalu itaenda kwa mtu mwingine. Kura ya Shinyalu yote inaenda kwako wewe Sifuna. Yule ambaye hatapigiwa kura hatapiga kura hata kidogo, na hatupigii mtu mwingine kura, tunapigia Sifuna na Lisamula Asamule. Asamula, Asamule, Asamula, Asamule. Ulashari washabusha, ulashari washabusha. Mubarikiwe sana, mubarikiwe.
Watu wa TV wanasema wajaona Sifuna, weka mkono wa Sifuna juu, weka mkono wa Sifuna juu. Harambee! Harambee! Mimi ndio Butichi, hawa ni wageni. Mheshimiwa Sifuna anaenda mbali, mimi sijawahi shindwa kura. Sifuna, mimi ndio soja wako hapa na ninatafuta kiti cha useneta. Mlikisema Sifuna, sema Butichi. Sifuna! Sifuna! Khalwale! Asanteni, Mungu awabariki.
Naomba tu Adrian, naomba tu introduction only, Your Excellency. Only introduction. Only introduction, Your Excellency.
Harambee! Harambee! Nyinyi ni nani? Mimi pia ni Sifuna. Nataka kusema kwa ufupi sana.
Tangu nizaliwe sijaona mwanasiasa aliyependwa kama Sifuna, Kenya yote, ulimwengu yote. Watu wa Shinyalu tumsaidie apate kura. Asanteni sana.
Aya, Shinyalu, kwa heshima kubwa naomba tuondoke, lakini kuna kitu moja tu nilikuwa nimesahau. Kuna mzee wetu mmoja anaitwa Atwoli, alisimama akasema siwezi kuwa rais kwa sababu sina pesa. Nataka niwaonyeshe pesa ambayo tumechukua leo. Unajua tulianza wapi? Tulianzia wapi Khalwale? Tulianzia kule Butere. Tumekuja ndoo hatujataza. Tumekuja mpaka Isulu, tumepewa pesa ya kutembea. Nataka nifanye hivi. Hii ni pesa ya huko Butere na Waisulu huko Ikolomani. Nyinyi mko na kitu mnataka kunipiga? Ndoo yenu iko wapi? Shika hivi. Shika hii, tutaweka pale tukumbushane kwamba tuna deni ya wananchi, si ndio? Nataka nipeane salamu za watu kadhaa ambao tumewatuma shughuli nyingine. Kwanza ni gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, wako kule Homa Bay wanatupangia kazi, tunaingia huko tarehe 16. Wako pamoja na Mheshimiwa Babu Owino wanatupangia kazi kule, si ndio? Kikosi yetu ni kubwa, tunagawana kazi. Hii ya hapa Kakamega, Khalwale na huyu jamaa anaitwa Lishenga walituambia wanaweza, wanaweza hawawezi, wanaweza hawawezi. Sasa nataka unipatie hii ndoo yenu. Leta hii ndoo, hii ni ya Shinyalu hii. Mnaona ndoo ya Shinyalu? Ala, Shinyalu kunaendaje? Shinyalu kunaendaje? DJ, DJ, onyesha Atwoli tunaweza shinda kura na shilingi 10 za wananchi. Hatuhitaji mabilioni ya pesa bwana. Hatuhitaji mabilioni ya pesa. Twende kazi.
Asante, asante kwa pesa. Onyonka. Onyonka.
Ay, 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 ay. Aki walai, ay, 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 ay. Harambee! Mheshimiwa Sifuna, watu wanakupenda bwana. Ay, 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 ay. Mpige makofi kijana wenu, mpige makofi kiongozi wetu, mpige makofi, mpige makofi kiongozi wetu. My brother, thank you, thank you so much, thank you. Ay, ay, ay. Mutachunga, Atwoli anaweza kujinyonga. Atwoli anaweza kujinyonga leo usiku. Ay, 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 ay. Thank you, my brother, thank you, thank you. Asante sana, asante sana. Asiye kwa ay, ay, ay. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. If somebody doesn't see what this is, then they don't know what it is until it hits them. Mheshimiwa Khalwale.
Na tuweze kupiga kura 2027, si ndio? Haya, weka wimbo wa sadaka. Watu wa Kakamega wanataka kunipiga kitu bwana. Leta leta leta.
Sawa. Kenya will change. We are going to change our country whether they like it or not. Asante. Asante sana. Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sadaka tu, si harambee, ni sadaka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Amazing, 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 amazing. Ay, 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 ay. HE ametoka kwa SG, sasa amekuwa HE. Asante, asante sana wananchi, asante sana. This is true love for their leader. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Sifuna. Khalwale, Gavana Khalwale, unaona vile dunia iko bwana. Sasa wananchi, mimi mpigie makofi, mpigie makofi kiongozi. Makofi Mheshimiwa Sifuna, asante. Asante sana. Kuna wageni hapa juu, nitawapa kipaza sauti wajitambulishe, waseme wanatoka wapi, alafu tumalizie. We'll start with ladies.
Mirembe bosi. Inzina ngwa Lorin Nakwea Magotsi mhana mulimi khabanga shisoko sha Member of Parliament Ikolomani constituency nenjambe mhali mukhuranga khubukula shisoko shenesho. Asanteni.
Harambee! Mimi kwa majina naitwa Wakili Mbaka na practice hapa Kakamega, lakini nasimama kiti ya ubunge huko Nyaribari Chache, huko ni Linda Mwananchi. Asante sana.
Harambee! Harambee! Mimi ni Ebongele Agneta Nafuna na mimi ni Gen Z wa Sifuna Bungoma na nasimama kiti ya Women Rep, na tumesema raundi hii sisi kama Gen Z tunaenda kutoa president ambaye ni Gen Z. Harambee! Harambee! Asante.
Mheshimiwa Khalwale na nyinyi wote, huyu dada ndiye ametafuta madaktari Kenya mzima kukampenia Sifuna. Pigie makofi.
Watu wa Shinyalu Mirembe, nionyesheni kidole moja, one time, one time, one time, one time. Mimi naitwa Mheshimiwa Victoria Zila, MCA wa Lurambi, na mimi ndio naongoza jeshi ya One Time Kakamega County, na tumesema tunaenda na Sifuna, tunaenda na Sifuna hadi Ikulu, si hivyo? Asanteni. Wenya kulola bamuyanza, wenya kulola bamuyanza, bamuyanza, wenya kulola, wenya kulola bamuyanza, wenya kulola bamuyanza. Sifuna, wenya kulola, wenya kulola ishinyalwino, wenya kulola bamuyanza, bamuyanza, wenya kulola kana maua, kana maua kakhwatola khunjira, kana maua, kana maua kakhwatola khunjira, oh, kana maua, kana maua kakhwatola khunjira, kana maua, kana maua kakhwatola khunjira.
Haya, Shinyalu, inawezekana haiwezekani? Imejaa haijajaa?
Mkiniona Meru mjueni nyinyi mumenituma huko kwa nguvu zenu. Nimepata mafuta ya kuingia Meru, tuombe kura huko Meru, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi bora mbaki hapa nyuma.
Mzee Atwoli, umesema utaweka mkutano wako 26 Disemba. Hiyo ndio siku tunaweka mkutano wa Sifuna. Wangapi wanasema ndio? Wangapi wanasema ndio? Sasa hii chama inaitwa ODM, sisi tunataka kama umebaki huko, leo ni siku ya kuondoka huko, kwa sababu hii chama imetudhulumu sana, hii chama imetudharau sana, na sisi Waluhya ukitema mate huwezi ukalamba hiyo mate tena. Mzee wetu Oparanya, mzee wetu Oparanya, tunakupenda wewe, ulifanya kazi mzuri hapa Kakamega, lakini hapana letea sisi mambo ya ODM tena. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nikirudi kwa Mheshimiwa Ruto, Ruto umedharau Waluhya mpaka umechukua pia wako wa ofisi, pia wako wa ofisi ambaye anaitwa Farouk Kibet. Yeye ndiye amekuwa prefect wa wabunge wetu hapa. Kwa hivyo tunaambia wabunge wetu, marafiki zetu hapa, Mheshimiwa Hamala, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Wangwe na wengine, kama mtembei na Sifuna, nyinyi si hamupendi Waluhya. Mnasema aje hapo? Hebu nione kwa mkono juu. Harambee! Na nyinyi pale vipi? Najua watu wa Vihiga wako hapa wengi, mjue yule ambaye amesimama na Sifuna na yeye ni gavana mtarajiwa wa Vihiga ni Godfrey Osotsi. Asante sana.
Aya bana befwe, tulia DJ, tulia sana. Sherehe tutaanza baadaye, si ndio? Leo hatutoki Kakamega bwana, ule ako na shida atuambie. Nataka kwa heshima kubwa mnikubalie nimuite seneta wa Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Mheshimiwa Sifuna hana tena ya kitu ya kusema. Unajua, ukishindwa kusema kitu unaingia kwa lugha ya mama ndio unaongea. So Wakisii walinitumia SMS, wacha niwaambie vile nasema. Omwana wonyonka ogenda Kakamega otebia Waluhya bonsi pi barende omwana oyo Sifuna bamosabe bonsi pi akore egasi na Gachagua, akore egasi na Matiang'i, akore egasi na Kalonzo, barende omoisia oyo oisanire bono buna akororekana nabanga buna omoisia ogochikuga. Harambee! Harambee! I have seen you. I am proud of you. If you are not there, I will continue with this. Boni Khalwale will continue. Malala will continue. Ishenga will continue. Osotsi will continue. Nyasaye abasesenie.
I may not get there together with you, but together you will get there. Asante DJ. Huyo Onyonka ni mzuri, lakini amesahau niko kwa wakwe zangu. Wewe Onyonka, usinivunjie nyumba bana. Hao watu wataenda kunisema kwa huyo Bibi Makulu Saba ati umesema natafuta bibi huko Kisii. Sasa kwa heshima kubwa watu wetu, Mheshimiwa Brian Lishenga awasalimie.
Haya, haya, Kakamega oye! Harambee! Harambee! Ati nyinyi ni nani? Ati nyinyi ni nani? Na Ruto ni nini? One term. Mheshimiwa Rais Edwin Watenya Sifuna, mimi niko na mambo mawili tu nataka niseme. Nikisimama hapa Lurambi, nimesimama nyumbani, si ndio? Si mnajua Brayo ni kijana ya Lurambi? Nataka kutumia Francis Atwoli shenzi sana ujumbe maalum, si ndio? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Atwoli, wewe sikia, huyu Sifuna siye yeye atakuja kukufukuza Lurambi. Mimi nitapanga vijana wa Lurambi. Atwoli akikuja hapa 26, nataka mutoe Yesu chape viboko asubuhi na mapema. Harambee! Jambo la pili ningependa kusema, mimi nataka kuongea ndugu yangu Cleo, si ndio? Niseme nisiseme? Ndugu yangu Cleo, nisoma na wewe, nataka kukutuma na ujumbe kwa Rigathi. Nataka uende uambie G, sisi Waluhya tumekataa room. Kuna wazee watakaa mahali waamue ati nani atakuwa rais Kenya. Yule ambaye ako na wananchi ndiye atapeperusha bendera ya opposition. Hapa tunasema Sifuna murio muna bandu banje n'abayanza, asante sana.
Mumechoka bado? Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kakamega, Kakamega! Asante vijana, asante, asante. Mimi na nyinyi je? Nyinyi nani? Kakamega, nyinyi, Your Excellency, mimi nimekuja hapa kutimiza ile ndoto ya Masinde Muliro na Martin Shikuku. Mara kwa mara jamii ya Waluhya imekuwa ikipigana wenyewe kwa wenyewe. Adui ya Mluhya, adui ya Mluhya, ambao wamekuwa tawala, wamekuwa wakipigana. Mudavadi akijaribu kupanda juu, Wetangula anamvuruta suruali anarudi chini. Nimeshukuru kwamba I am part of that's nonsense. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ishara kwamba Kakamega oye! Mimi naomba tafadhali, sisi jamii ya Waluhya, Sifuna hawezi kuwa rais sisi peke yetu tukimpatia. Amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna.
Wetu.
Ndio nimeanza, relax. Sasa Mheshimiwa Rigathi Musalia Weta, mimi nataka kusema hivi. Okay, William Ruto. Huyo William Ruto nataka kusema one term. William Ruto. Na mimi nashukuru. Sasa mimi naomba kitu moja. Kama ulikuwa na ng'ombe kesa kwa baba yangu na kuomba Mheshimiwa Khalwale, hii kiti ya gavana, wewe kuwa advisor, mimi nikuwe gavana. Naomba babangu, naomba, naomba, nakuomba, nakuomba. Vijana oye! Mimi naomba, nataka ni Cleo bana. Cleo, asanteni sana.
Asante sana. Ngoja Cleo, Cleo, tulia bwana, tulia, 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 si ndio? Asiharibu mkutano wa rais, si ndio? Tulikuwa tunaendelea mzuri, si ndio? Haya, Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Khalwale, wewe tulia tu, watu wa Kakamega ndio wenye kuamua, si ndio? Sasa kwa heshima kubwa Wangamati, lakini kabla nimkaribishe Mheshimiwa Wangamati, tuko na Mheshimiwa Oundo hapa ambaye ni mbunge wa Funyula. Juu watu wakuone, huyu ni Mheshimiwa Funyula kule Busia, ameshikilia Linda Mwananchi kule Busia. Mheshimiwa Wangamati.
Gavana wa zamani mchapakazi anaitwa Wycliffe Wafula Wangamati. Tembo ko
Vijana oye! Vijana, harambee! Harambee! Mimi nitakuwa mfupi kabisa. Sisi tumekuja na kijana wenu huyu Edwin Watenya Sifuna. Tumekuwa Vihiga wanasema Sifuna, tumekuwa Trans Nzoia wanasema Sifuna, tumekuwa Bungoma wanasema Sifuna. Na mikono ya Sifuna nisikie, nione, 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 nione. Pili na ya mwisho, nyinyi mimi mnajua mimi nilikuwa rafiki mkubwa sana ya former governor Oparanya hapa. Pia mimi nataka kuwa sasa tumepata kijana wetu ambaye tunaambia Oparanya, sisi tunataka akuje hapa aunge Edwin Watenya Sifuna. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Ya mukitafutia kura, mukipatia Edwin Sifuna kura, mupatie kazi wake, mupatie.
Mimi na Mabanda, mimi ndio nimekuwa chief whip majority, lakini kwa sababu ya kuunga rais wa sita Edwin Sifuna, baraza aliniandikia barua na kunitoa kama chief whip majority. Hali ya mali wanakaka, mnasema baraza Edwin Watenya Sifuna.